Wanafunzi 47 wa masomo ya elimu ya juu nchini Uganda wameamua kutumia mbinu ya kujifanya walemavu na wengine kujifanya ni mayatima, kwa maana kuwa wazazi wao wamepoteza maisha, ili tu kupata mkopo wa masomo ya elimu ya chuo kikuu. Serikali nchini humo, baada ya kuwagundua, imesimamisha mikopo hiyo kwa wanafunzi hao ambao baadhi yao tayari walikuwa wakiendelea kupokea na kuendelea na maisha yao. Mamlaka inayosimamia mikopo ya elimu kutoka serikali ya Uganda imewaamuru pia wanafunzi hao kurudisha fedha zote za umma baada ya kubainika kuwa wengine wamedanganya kuwa ni walemavu. Wanafunzi hao 47 ni miongoni mwa wanafunzi 1113 waliokusudiwa kupatiwa mikopo ya masomo ya mwaka wa masomo 2020-2021. Bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu HESFB, ambayo inawapa wanafunzi mikopo kwa kawaida, huwapa kipaumbele zaidi wanafunzi wenye ulemavu, mayatima. Katika mahojiano na gazeti la Daily Monitor, meneja wa mawasiliano wa bodi hiyo ya HESFB Bwana Bob Nuwagira amethibitisha kusitisha mikopo kwa wanafunzi hao 47 na kueleza kuwa wengi wa wanafunzi hao walikuwa wakichukua masomo ya shahada ya tiba na upasuaji na kozi za ufamasia na uhandisi. Bwana Nuwagira amesema kuwa wanafunzi 32 kati ya hao 47 walisema kuwa wazazi wao wamefariki, huku wengine 10 wakijipa ulemavu bandia na wengine kuleta nyaraka za uongo ili tu kujipatia mkopo. Wanafunzi hao ni kutoka vyuo vikuu kadhaa vya umma pamoja na kibinafsi, ikiwa ni pamoja na chuo cha Makerere, chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala, Kabale, Kyambogo na chuo kikuu cha Ndejje. Wanafunzi wamekosa fedha, wamekosa mkopo, wakaona tunafanyaje? Ikabidi wadanganye ili kupata, na kweli wakafanikiwa, lakini sasa wanalazimika kurudisha fedha zote. Kwa maisha ya wanafunzi, kwa wale ambao wamepita shule kule, watakuwa wanajua ni maisha gani ambayo wanafunzi wanakutana nayo pale ambapo mikopo inakuwa haipo. Pesa watatoa wapi? Hilo hatuelewi. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa na simulizi mbalimbali. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kusearch tu www.sns.co.tz.